Thank you, Mr. Speaker. Ni Franco wa Jacaranda. Na
Order, order, member, tumekupea time ukakataa.
ningependa kuongelea hii siasa ya revenge. Hii siasa ya revenge lazima tu revenge. Juu hawa sasa tumewakataza, tumewambia miaka mingi. Na tukijaribu
Order, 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 member. Order. Revenge, si Wasapere peke yao walipigia Raila kura. Sababu Wakale.
Wabukusu.
So ukitoka ukiongelea mambo ya nini, just name region. Sema tu watu wa Central ama watu wa Rift Valley ama watu wa fulani, area fulani.
Thanks you, Mr. Speaker. Nini kuongelea hiyo mada, naweza sema watu wa Mount Kenya hao ndio wamekuwa wakitusumbua kwa hii nchi. Na hao wamefanya hii nchi wamekuwa kama wakoloni wa pili katika hii nchi. Hii nchi sasa ingekuwa kama South Africa, tungekuwa better than South Africa. Sasa hii tungekuwa economy yetu ingekuwa juu sana. Hao vile waliingia kwa serikali walipewa na wakoloni, walikuja wakanyanyasa wananchi. Na all along Raila akitaka kuingia kwa kiti, hao ndio wanamnyang'anyanga. Na this time round hata Amisi jana alouliza huko akiwa Kakamega. Hao mnatuletea Kalonzo. Ukiona watu wanatembea nao na kina Wamalwa. Wale watu hawawezi msaidia. Na tunaambia Kalonzo, ukiendelea hivyo hakuna mahali unaenda. Na tunakwambia 2027.
Order kidogo juu kuna songa songa kuna swali.
Unasema Mr. Speaker, asante kwa kunipea nafasi. Unasema watu wa Central wamecolonize hii nchi. Kia amesema hivyo.
Order, order.
Amesema
Mr. Speaker, amesema hivyo ndio amesema.
Si yako hapa kwa floor. Order, order. Si amesema na mdomo wake.
Eh.
Kwani wewe unapinga? Yeye mwenyewe ndiye atasema kama hajasema.
Thank you, Mr. Speaker.
Umesema watu wa Central wamecolonize hii nchi.
Bwana, order bwana.
Kivipi? Na after that I want you to explain, yani vile wamecolonize, na ukiangalia vile ODM imecolonize Nyanza.
Okay, thank you, Mr. Speaker. ODM is a colony Nyanza. ODM is a party.
Order ya mjibu.
ODM is a party. Is a willing buyer, a willing seller. Uforsiwi kuingia ODM. Kama hutaki, unakaa kando.
Ongea wanawa. Wewe ni mwanaume.
Endelea.
Na Raila hajaforce mtu.
Yeah.
Hebu leta.
Kwa hiyo ya colonize.
Ah ah. Swali hapana sasa.
Order, order member, order. Ashajibu ya kwanza.
Eh.
Kwa hii mambo ya colonization, Walami walienda. After Walami kuenda, hawa sasa ndio wali take over.
Huyu jamaa amekuwa kama sapere bana. Unamtana tu.
Avoid that term.
Okay, Mr. Speaker. After wakoloni kuenda, watu wa Mount Kenya ndio wali take power.
Anataka kusahau sahi sahi.
After ku take power, all along hao ndio wamekuwa wakirule Kenya. Na ukienda Central, uangalie Nyanza, uangalie hata Western, tuko behind. Na huko kwao resources karibu zote zilipelekwa huko kwao. Which it is true, si uongo. Na hao president wote imetoka, Kibaki alikuwa, Kenyatta akakuwa, Uhuru akakuwa.
So rudi kwa mada. Ushajibu.
Na tunaambia Ruto, kaa hapo na ukae gangari, na ukae hapo na matako mbili na mtu asikutoe hapo mpaka 2032. Na tuta revenge, na tuta revenge. Mpende msipende, tuko nyuma ya Ruto. Asante sana Mr.